Si maneno.
Ruksa kuja kuwatunza na kucheza nao.
Asante sana watoji, asante sana kwa sababu ya muda.
Kasomeko oye! Wananchi wa Kasomeko, hii Kasomeko wakati huo mimi napita hapa Kasomeko, ni dereva wa gari ya chai maharage, ilikuwa inaitwa Mkungule. Sasa sijui jina lilibadilikaje. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji yuko wapi? Kasafiri. Kwa nini ilibadilishwa jina? Au Mkungule jina lilikuwa baya? Wazee, eh? Kasomeko ni la zamani na Mkungule kasenta kadogo kome kameza hapa huko mtakuja kuna shule ya msingi kule. Wangapi wanataka shule ya msingi ijengwe? Mtakuja mikono pale, bora inyanyuki. Hebu ngoja nirudie, wangapi mnataka Kasomeko shuleni mtakuja wajengewe shule nyingine ya pili? Asante, asante. Mwenyekiti, wamegawana nafasi mbili. Kijiji kimoja wanajenga sekondari, kijiji cha pili kinajenga shule ya msingi. Yaani ni vitongoji sita sita. Sasa kwa hawa wanafunzi, kama hawa wanafunzi wanatoka hapa kwenda Nyamtelela, kuna wanafunzi wanatoka Chamabanda, wanatoka Igaragalilo kwenda Nyamtelela. Kwa nini nyinyi hapa msitafute eneo mkajenga shule ya sekondari kati ya Igaragalilo, Chamabanda na hapa Kasomeko? Mkafanya hayo, mkatafuta uwanja, mawe, milima ipo, alafu na mimi nikaja nikawasapoti kama mbunge. Wangapi mko tayari kujenga sekondari yenu? Wote, hebu niwaone wangapi mnataka sekondari kwenye hili eneo. Nashukuru sana. Sasa michango mingine muiangalie mwenyekiti, muiangalie, lakini fikirieni kupata eneo la kujenga sekondari maeneo ya hapa katikati, alafu mimi nitawasapoti kama mbunge. Tunao mfuko wa jimbo, lakini pia kwa sababu mimi ni mbunge nitakwenda kukutana na waziri husika, waziri wa serikali za mitaa na waziri wa elimu.
Kuona namna gani tutapata sekondari katika eneo hili. Hili naomba niwaahidi, mkijenga maboma yenu, serikali itamalizia hiyo sekondari na tutaifungua. La pili ni swala la hiyo shule ya msingi. Kule mtakuja, kilikuwa ni kitongoji, lakini kuna wawekezaji walikuweko wengi sana kule, wanalima mabustani, wengine wavuvi. Mwenyekiti, mimi nawaelekezeni kwa kutumia hawa wawekezaji walioko hapa. Wako wawekezaji wengi mimi nawajua katika huu mwambao, wengine ni jamaa zangu. Watumieni hawa wawekezaji, wawasapoti ili mjenge maboma ya shule ya msingi, alafu serikali ije imalizie hiyo shule yenu ya msingi. Mimi nitasapoti kama mbunge. Naombeni sana watu wa Kasomeko, hilo mlizingatie. Swala la nyumba ya mganga, swala la nyumba ya mganga, kuna pesa zimekuja serikalini, naambiwa hivyo, lakini nimetoa maelekezo, nimemwambia mganga mkuu, japo mimi ni mgombea ubunge, lakini Mungu akijalia siku zimebakia kama 16 hivi, 17, na imani nitakuwa mbunge. Hizi pesa zilizomo kwenye akaunti usizitumie vinginevyo, nisubiri nije. Sasa akizitumia huyo mganga mkuu hizo pesa, shauri yake. Mimi nimetoa maelekezo, na bahati nzuri ukiwa kiongozi,
Nene wone sababu hemba onimala babu manga nene baba nali mwana CCM chama jane jani na faida chikaneja mwilomo lya shimba hejo neha ajile nilinda tabasamu kadi tuwamirange lelo mama tutumamirange ile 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 huyo kimana gaga mwana milembo manga unene wone baba himilakadoa nesa mambo manga nesa mambo tulakadoa nesa mambo manga nene wone baba bo tulakado nesa mamba tulaka na wewe kito shika.
Asante sana, asante sana.
angalia magrupu hayo, sijui mnanielewa vizuri. Wako watoto yatima ambao hawapati vipaumbele vya kupata elimu, kusoma, na wao wamefiwa, na leo hawa yatima wanalelewa na mabibi ambao ni vikongwe. Ukienda humu kila kijiji, mimi na taarifa zao hawa, kwa sababu mimi nasaidia yatima. Leo nafikiri labda mwaka wa 25. Sitaki kusema kwa sababu hili ni jambo la siri kati yangu mimi na Mwenyezi Mungu, lakini nasomesha yatima zaidi ya 50 kwa miaka 25 leo, na wala sijawahi kumlalamikia mtu katika jambo hilo. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu tu, lakini si vizuri sana. Nitatengeneza taasisi itakayoshughulika na haya masuala ya wazee, yatima na wajane. Wazee wangu vijana, kuhusu swala la michezo, tutaboresha viwanja vyetu vya michezo, lakini tutatoa vipaumbele kwa watu ambao wana vipaji maalum.
ili tuweze kuwaendeleza na wao wapate nafasi ya kujulikana vipaji vyao. Jamani, kwenye hivi vipeperushi vya kwangu someni, kuna mambo makubwa sana kule. Swala la uvuvi tumeweka pale, swala la ufugaji, muda sio rafiki, lakini nakuja kuzungumzia swala la ufugaji, tutawekana sawa. Swala la ufugaji wa kusafirisha mifugo kwa kuswaga kwenye jimbo la Sengerema, tutakuja kukaa na nyinyi vikao, akiwemo kaka yangu Sanyiwa. Tutakufundisha ufugaji wa kisasa. Hizo ng'ombe zako ulizonazo, zingine zitaenda kuchungwa, zingine zitakaa nyumbani. Wewe utakuwa mfano wa kuonyesha watu wa kata ya Kasenyi. Natakufundisheni namna ya kunenepesha mifugo yenu. Baada ya miezi mitatu unakwenda sokoni, unanunua ng'ombe nyingine unaleta. Nataka muhakikishe mnaonja ladha ya utawala wa kuwa na mbunge sahihi kwa safari hii kama kwa sasa. Wananchi, tunayo mambo mengi sana, ufugaji wa kuku kwa kina mama, tuna mambo mengi, wanaotaka kufuga mbuzi, wanaotaka kufuga sijui kitu gani, wote tutakaa na nyinyi. Safari hii hawa mabwana shamba sijui manani wanakuja kuwajibishwa kweli kweli, na wataleta taarifa kwangu, taarifa za kijiji kwa kijiji, sio taarifa za kupika. Akileta taarifa ya kupika wakati hakufanya mkutano hapa Chifufu, mimi nakuja Chifufu tamdhalilisha hadharani. Ndio mfumo wangu wa maisha ulivyo. Swala la kupika taarifa halitapata nafasi katika jimbo hili. Wewe ukisema watoto Chifufu wako 1060, uwe na uhakika. Chifufu wana upungufu wa madawati, uwe na uhakika. Chifufu wana upungufu wa walimu, uwe na uhakika, kwa sababu taarifa za kupika kwenye jimbo hili ndizo zimeenea vya kutosha, na kama huna takwimu sahihi huwezi ukawahudumia hao unaotaka kwenda kuwaongoza. Tunahitaji tupate takwimu zilizo sahihi katika jimbo hili. Wananchi, muda wangu si rafiki sana, ila nakuja kuwaombeni kura kwa unyenyekevu. Naombeni kura. Kuna mambo mengi sana ambayo hayafurahishi wananchi, ikiwemo michango hii ya ovyo. Mtu mmoja anaweza akachangishwa mara 8 kwa mwaka. Naona hawa kina mama wanavyolalamika. Leo unatoka mchango wa maji, kesho mchango wa dawati, kesho kutwa mchango sijui wa zahanati, siku inayofuata mchango wa darasa, siku inayofuata mchango wa sekondari, alafu hawasomewi mapato na matumizi ya michango hiyo, na hawaoni kinachochangiwa kwenye jimbo hili. Muda wake umekwisha. Naombeni kura zenu tarehe 28 mje muone ladha ya utawala.
Nina kero yangu ni ya huyu huyu mtendaji.
Ndio La mtendaji tumeshamaliza.
Samahani, naomba niongee tafadhali. Niliuliza kuhusu mifuko 100 iliyoletwa na Ngereja hapa hapa.
Ndio
Nikauliza tena mifuko 20 iliyoletwa tena hapa hapa na Ngereja.
imekuwa 120
Bado tena ikaletwa mifuko 35 hapa hapa kwenye hiyo zahanati.
ikawa 155.
Baada ya kumaliza kuuliza lile swali, nilipatwa na mtendaji akaniambia kwamba kitu unachonifuatilia nitakufanya kama nilivyomfanya fulani.
Jamani, CCM oye! Sasa huyu mtendaji asitoke kwanza hapa, ili mimi niapishwe kuwa mbunge nije nipige naye kikao cha hadhara. Wangapi mko tayari nije nipige kikao hapa cha hadhara? Siku zimebakia ndogo, siku zimebaki 16 tu. Hebu mvumilieni kwa muda. Atatuonyesha hiyo mifuko 100 sawa sawa, atatuonyesha mifuko 20, atatuonyesha mifuko 30 na mamichango mangine najua sio ya kikao, yote atatusomea mapato na matumizi, wala msiwe na wasiwasi.
Tarehe 28 mwezi wa 10 ni wangapi mtatoa kura? Mikono juu. Wenye ajenda nimewaona. Mnyamwezi umeshashinda baba.
Asante. Twendeni kwenye zahanati.
Haya, mwenyekiti, hii hapa.
Hii kesi haki ya Mungu hii.
Yoga on the bed.
Magufuli vitendo, si maneno maneno, tunampa.